Asante sana. Mimi naitwa Jacob Mbuya. Ni PR wa The Superdome. Na sisi The Superdome ni wadhamini wa tuzo hizi za wanamichezo nchini Tanzania ambazo zinaandaliwa na Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo chini ya Baraza la Michezo Tanzania BMT. Kwanza kabisa niwapongeze kwa kufanya jambo hili. Jambo hili unajua limekuwa kama ni alama kubwa sana kwa wanamichezo, na kitu hiki wanamichezo wamekikosa muda mrefu sana. Kwa hiyo idea au wazo la kuwapa tuzo wanamichezo ni jambo jema na jambo kubwa na jambo la kusifiwa sana kwa Baraza la Michezo. Kwa hiyo niwapongeze kwa tukio hili. Na huu ni mwaka wa pili, tunafahamu ni mwaka wa pili wa tuzo. Mwaka wa kwanza ulifanyika 2023 ambao ulikuwa ni kuwapa tuzo za mwaka 2022, lakini mwaka huu zinafanyika kwa kuwapa tuzo za 2023 kwa yale waliofanya 2023, na mwaka huu inafanyika The Superdome. Nafikiri umeona kwamba mwaka jana walifanyia wapi na mwaka huu wanakuja Superdome. Wameona vitu vingi ambavyo vilifanyika mwaka jana vinahitaji mwaka huu vifanyiwe maboresho, na miongoni mwa maboresho ni venue. Na venue yetu kama unavyofahamu ni venue ya kisasa, venue ambayo inaendana na hadhi ya events zenye hadhi kubwa, kwa sababu unahitaji kufanya tuzo zionekane kimataifa, tuzo ziwe na hadhi. Hata wanamichezo wenyewe wanapokuja kwenye kupokea tuzo waone kabisa wanaenda kupokea tuzo sehemu gani. Kwa hiyo hilo pia pekee naweza nikasema tu kwa namna moja ama nyingine ni hatua kubwa sana, na niwakaribishe kila mmoja wenu waje The Superdome Masaki siku ya tarehe 9 kuja kushuhudia nani atakayeibuka na tuzo hizo ambazo zitafanyika siku hiyo.
Twende katika kama mdau wa michezo, pengine kuna wanamichezo ambao ungependa wawepo katika tuzo hizi, katika ngumi, katika michezo mingine, nini ambacho nakiona?
Mimi sana sana nitaangalizia kwenye ngumi, kwenye upande wa ngumi ambapo ndio sehemu ambayo najinafasi sana sana najiona nipo sehemu kubwa. Mwaka huu ni mwaka ambao una uwezo wa kwenda kuwaonyesha mabondia wengi sana kwa kuwapa nafasi. Na nikizungumzia hasa mwaka jana 2023 ambao kuna mabondia wamefanya mambo mengi sana katika nchi hii yetu ya Tanzania, waliofanya nje ya nchi na waliofanya hapa nyumbani. Kipekee kabisa naweza nikawa highlight baadhi ya mabondia ambao wameperform vizuri sana. Selemani Kidunda, HassanMwakinyo, Idi Pialali, Dullah Mbabe, Twaha Kiduku, mabondia wengi tu kina Grace Masemele, bondia mwanamke huyo ambaye ameperform vizuri sana mwaka jana. Lakini pia kuna maingizo mapya mengi sana mabondia wa kike na wa kiume kwa mwaka jana 2023 2024. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba tuzo hizo za mwaka huu zitakuwa na chagizo kubwa sana la mabondia ambao wameingia kwenye tasnia upcoming. Kwa hiyo niseme tu kwa namna moja nyingine tutarajie kuona vitu vingi sana na vya kipekee sana katika usiku huo wa tuzo siku ya tarehe 9.
Vipi kwa upande wa Mwakinyo, unamuonaje kwa mwaka huu? Ni mwaka wake au pengine tusubiri kwa mwaka mwingine?
Kwa 2023 Mwakinyo alicheza lakini hakucheza sana. 2023 kama nakumbuka Mwakinyo alicheza mapambano kama sio mawili au matatu, lakini mapambano mengi sana hayakuonekana. Yaani miongoni mwa mwaka ambao Mwakinyo hakutendea haki ni mwaka 2023. Simuoni akiwa kwenye tuzo, lakini pia bado anastahili kuwa miongoni mwa wagombea wa tuzo kwa sababu ukizungumzia boxing ya Tanzania huwezi kuacha kumtaja HassanMwakinyo. Kwa hiyo kuna namna yake ambaye anachangia na mchango wake katika tuzo, katika hii tasnia ya boxing Tanzania.
Shukrani sana.
Asante sana ndugu yangu Herman.
Pamoja.
Faida za tuzo kikubwa sana kwa maneno machache ni kuhamasisha na kuchagiza maendeleo ya michezo. Sasa humo ndani kuna kuchagiza maendeleo ya michezo kwa maana kukuza kiwango, kuna kuchagiza uwekezaji kwenye michezo, maana bila uwekezaji hali ni ngumu, haiwezekani hata kidogo. Nchi zote zilizofanya vizuri zimewekeza. Lakini pia kuchagiza wale ambao wanahamasisha michezo, na nyinyi mna nafasi yenu kubwa sana, na ndio maana toka mwanzoni nikaanza kwa kuwashukuru. Kwa hiyo Tunatoa tuzo kwa watu wanaofanya vizuri kimataifa. Na nichukue nafasi hii kwa kusema kweli kuwashukuru sana wanamichezo wetu na kuwapongeza kwa kazi kubwa ambayo wanaifanya. Sasa hivi nchi yetu si tena kichwa cha mwendawazimu. Marehemu wetu Mzee Mwinyi, wakati sisi tunacheza, nakumbuka alisema nchi yetu imekuwa kama kichwa cha mwendawazimu. Kila mtu anajifunza kunyolea. Maana tulikuwa kila tukienda tunashindwa, na Mzee Mwinyi akavumilia, akachoka, basi akachomeka hilo. Sidhani kama kuna mtu alielezea vizuri zaidi kuliko yeye. Wengine wote tumeeleza, lakini yeye alieleza vizuri sana. Lakini kusema kweli, sasa hivi huwezi kusema kwamba Tanzania ni kichwa cha wendawazimu. Watu wakija hapo wanakuja wamejipanga. Kwa hiyo nitoe pongezi za dhati kabisa kwa timu zetu, zimefanya vizuri sana sana kwa kusema kweli. Nataka zifanye vizuri zaidi, lakini binadamu huwa ni wajibu kuwashukuru na kuwapongeza ili kupata nguvu ya kufanya vizuri zaidi. Kwa miaka mingi sana, sikumbuki lini tuliwahi kuona na timu zetu mbili zinaweza zikafika semifinali zote. Miaka mingi sana. Nakumbuka ilitokea wakati mmoja huko nyuma, sikumbuki mwaka gani. Lakini kuona timu zetu zote mbili zimeingia ni jambo la kheri, kwa maana Yanga na Simba katika mashindano ya Afrika.
Mwaka huu ni mwaka ambao una uwezo wa kwenda kuwaonyesha mabondia wengi sana kwa kuwapa nafasi. Na nikizungumzia hasa mwaka jana 2023 ambao kuna mabondia wamefanya mambo mengi sana katika nchi hii yetu ya Tanzania, waliofanya nje ya nchi na waliofanya hapa nyumbani. Kipekee kabisa naweza nikawa highlight baadhi ya mabondia ambao wameperform vizuri sana. Selemani Kidunda, HassanMwakinyo, Idi Pialali, Dullah Mbabe, Twaha Kiduku, mabondia wengi tu kina Grace Masemele, bondia mwanamke huyo ambaye ameperform vizuri sana mwaka jana. Lakini pia kuna maingizo mapya mengi sana ya mabondia wa kike na wa kiume kwa mwaka jana 2023 2024. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba tuzo hizo za mwaka huu zitakuwa na chagizo kubwa sana la mabondia ambao wameingia kwenye tasnia upcoming. Kwa hiyo niseme tu kwa namna moja nyingine tutarajie kuona vitu vingi sana na vya kipekee sana katika usiku huo wa tuzo siku ya tarehe 9.
Vipi kwa upande wa Mwakinyo, unamuonaje kwa mwaka huu? Ni mwaka wake au pengine tusubiri kwa mwaka mwingine?
Kwa 2023 Mwakinyo alicheza lakini hakucheza sana. 2023 kama nakumbuka Mwakinyo alicheza mapambano kama sio mawili au matatu, lakini mapambano mengi sana hayakuonekana. Yaani miongoni mwa mwaka ambao Mwakinyo hakuutendea haki ni mwaka 2023. Simuoni akiwa kwenye tuzo, lakini pia bado anastahili kuwa miongoni mwa wagombea wa tuzo kwa sababu ukizungumzia boxing ya Tanzania huwezi kuacha kumtaja HassanMwakinyo. Kwa hiyo kuna namna yake ambaye anachangia na mchango wake katika tuzo, katika hii tasnia ya boxing Tanzania.
Shukrani sana.
Asante sana ndugu yangu Herman.
Pamoja.